E bwana, baada tu ya mapenzi kuweza kuisha baina hawa macelebrity wawili ambao si wengine bali ni Diamond Platnumz na Zuchu, ambao of course waliweza kutamba for the couple years ukiwa katika mahusiano mazito zaidi, ambao of course yalikuwa yanadhihirisha dhahiri shahiri namna ambavyo upendo wao ulikuwa mkubwa sana baina yao, lakini pia mambo yalikuwa kuwa yanaenda baina yao, japokuwa kulikuwa kuna sintofahamu nyingi ambazo zimekuwa zikitokea, lakini walikuwa wanazisolve chini kwa chini. Lakini at the end of the day bwana, tumeweza kuona kwamba jambo hili bwana limeonekana kwamba limeweza kufika kikomo kwa sababu Zuchu ameweza kufunguka ujumbe mzito sana kuweza kuanika wazi kwamba ni kwa jinsi gani ambavyo ameshindwa kuweza kuvumilia mapenzi ambayo alikuwa anapewa na Diamond Platnumz, na akihisi kabisa dhahiri shahiri kwamba ameweza kuchoka kwa hivi sasa na anahitaji kuweza kubaki tu na kupambania career yake ya music, kwa sababu anaona dhahiri shahiri kwamba ni wakati mgumu sana kuendelea kujibembeleza kwa mtu ambaye of course hakupendi na vitu kama hivyo, kutokana kwamba amekuwa akihitaji mahitaji yake yaweze kutimizwa, lakini amekuwa hayatimizwi kwa wakati ambao yeye amekuwa akihitaji. Lakini at the end of the day bwana, amefika point ya kuweza kuona kwamba inabidi aweze kuachana. So zimepita takriban wiki hivi baada ya Zuchu kuweza kuandika ujumbe huu ambao naenda kusomea hivi sasa, akianza kuandika kwamba hello my good people, after 3 years of dating me and Nasib, we have positively decided to call it quits. This was the mutual decision for both parties. We do have an upcoming project, so don't be surprised when it released. Wish Simba the absolute best, asking my good people for your endless positive support as my main focus now is healing and my career. You are sincerely Zuchu, akaweka emoji fulani hapa ya kopa. So kwa ujumbe huu ambao of course nimeweza kusomea hapa, ambao Zuchu aliweza ku notice akaweza kuweka kwenye page yake Instagram, na Diamond Platnumz akaweza kushare kwenye page yake ya Instagram pia kipande cha Insta story pale. So hii inadhihirisha kwamba Zuchu ameweza kufika katika point ambayo ni kubwa sana, ambayo of course imeweza kumuumiza sana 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 kwa kuweza kuhisi kwamba labda Diamond Platnumz hampatii careness ambayo ni kubwa sana, hajali kuhusu yeye, anajali kuhusu pesa zake, lakini pia ana hisia zake binafsi kwamba akimhitaji tu anakuwa anamtaka na vitu kama hivyo. So kwake anakuwa anahesabia kama vile ni mateso fulani hivi ambayo anakuwa anapitia na vitu kama hivyo. That's why akaandika ujumbe huu mzito ambao of course umeweza kushtusha majority ya watu wengi sana, kwa sababu wengi hawakuamini kwamba huenda kitu kama hichi kingeweza kutokea. Lakini at the end of the day bwana, kitu ambacho kimeweza kuibuka na kuweza kuwashangaza watu wengi sana ni kutokana na jambo hili ambalo linazidi kuendelea. Kumbuka baada tu ya kuweza kuachana, basi tumekuwa tukiona bwana hawako karibu tena na vitu kama hivyo, na Diamond Platnumz inaonekana dhahiri shahiri kwamba hajaweza kupendezwa kabisa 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 na kuweza kumuona tena Zuchu hata akikanyaga katika mjengo wake ambao of course ilikuwa ni tendency yake Zuchu kuweza kukanyaga mara kadha wa kadha, na hivi sasa Diamond Platnumz ni kama vile anampiga restriction Zuchu za kuweza kuhakikisha kwamba hawezi kutokea pale mjengoni kwake, na hii bwana inazidi kutengeneza mazingira ya kuweka umbali. Kumbuka kwamba Diamond Platnumz pia ni mkurugenzi wake katika record label ambayo yeye anaisimamia. Kwa hiyo it means right now atakuwa ni mtu na bosi wake tu, lakini sio mtu na mpenzi wake, kwa vikwazo ambavyo Diamond Platnumz ameweza kuvitengeneza kuweza kuhakikisha kama vile anakuwa anamshape Zuchu katika tabia fulani ambayo itahakikisha kwamba wanaweza kutengeneza respect, kwamba kwa mara ya kwanza kuna dharau fulani ambazo Diamond Platnumz alikuwa anaziona kwa sababu alikuwa katika mahusiano ya kimapenzi, lakini right now anataka kuweza kuirudisha ile respect yake ambayo alikuwa nayo kipindi cha nyuma, kiasi cha kwamba ile miaka 2019 ambapo Zuchu anaingia kwenye record label, basi kuna heshima kubwa ambayo alikuwa anampatia Diamond Platnumz. Hiyo ndio ambayo Diamond Platnumz anataka kuanza kuirudisha. Sasa namna ya kutaka kuirudisha hiyo ndio ambayo inamuingiza Zuchu katika mtego mzito, kiasi cha kwamba hata kwenda nyumbani kwa Diamond Platnumz inakuwa ni msala mkubwa sana sana mpaka hivi sasa. So hii ni kama vile inazalisha vita fulani hivi ya chini kwa chini. That's why tumekuwa tukiona bwana hata jeuri mbalimbali Diamond Platnumz akishare post yake ya bidhaa zake kama of course ziko kwenye container katika kipande cha Instagram, kipande cha Insta story pale, akiandika kwamba done with billions dollars, done with billions right now we need to make billions dollars. Na Zuchu kunake anaposti kwamba amenunua gari ambalo of course akaamua kuweza kupatia wadogo zake wawe wanaenda nalo sokoni, lakini akalipitisha kwa Dick Sound ili aweze kufanyia marekebisho ya baadhi ya vitu kama vile lens, lakini pia sound ya mle ndani, na gari limeweza kurudi na mwenyewe anakuwa na litamania na vitu kama hivyo. So hii watu wengi wamekuwa wakiconnect dot wakiona kama vile ni Ushindani fulani ambao unakuwa unafanyika na vitu kama hivyo. So ni moja kati ya issue ambayo anazidi kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuchukua nafasi kubwa sana, na wengi wakitafsiri kama ni ushindani mkubwa ambao unaendelea baina hawa macelebrity wawili mpaka hivi sasa. So imekuwa ni moja kati ya issue ambayo ni gumzo kweli kweli na inazidi kuchukua nafasi kubwa sana mpaka hivi sasa. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info.